Asante mfuatiliaji wa HOME OF SPORTS kwa kuendelea kutufuatilia kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Sasa hapa tunaenda kukupa story kidogo kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club mara baada ya kocha Benchika kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwa sababu baada ya kuondoka Benchika tumeona Simba waliweza kutangaza kupitia barua official kwamba timu itakuwa chini ya Juma Mgunda ambaye alikuwa anaifundisha timu ya wanawake Simba Queen, ambayo mpaka saa hizi ameacha Simba Queen ikiwa inaongoza kwa takriban pointi 9 dhidi ya wenzake. Simba akaamua kumrudisha kama caretaker wa muda kuweza kumalizia mechi ambazo zimebaki. Sasa baada ya Juma Mgunda kuweza kuanza kazi yake ndani ya kikosi cha Simba, imeonekana kwamba kocha Juma Mgunda kwa kusema kwake kwamba kila mchezaji wa Simba ana uwezo wa kucheza, na inaonekana yeye anaamini sana kwenye soka la vijana, na tunajua hata alipokuwa Coastal Union Juma Mgunda mara nyingi timu yake ilikuwa inaamini sana vijana, hata boli ilikuwa wanacheza ni vijana, kwa sababu vijana wanakupa nguvu ya kukimbia sana, wanataka space na speed. Ndicho Juma Mgunda huwa anakihitaji sana kwenye timu yake, na ndio maana huwa anatumia vijana. Sasa tukirejea kwenye mechi ya Mtibwa Sugar ambayo waliweza kucheza, watu waliweza kuzungumza baada ya kuweza kuwachezesha vijana wake wote ambao waliweza kucheza mechi hiyo. Tunajua katikati alisimama Kaze kama kijana bado kabisa Kaze, pembeni akawepo Israel Patrick Mwenda, bado pia Duchu naye aliweza kuingia na kuweza kuchukua nafasi, Chasambi naye aliweza kuingia kuchukua nafasi kwenye kiungo, pamoja Balua naye alianza pamoja na Karabaka ambaye pia aliweza kufunga goli. Ni kitu ambacho kimezidi kuwavutia watu wengi kwamba mpira ambao unachezwa na timu za vijana inazidi kuwapa pressure mashabiki wa Simba, kumwambia kwamba timu Simba wanatakiwa wamwachie Mgunda ili aweze kuitengeneza. Na kama kweli Simba anataka kutengeneza timu, wanatakiwa wamwachie Juma Mgunda, kwa sababu kwa vijana waliopo wana vipaji, na ukija kuangalia na project yao Simba ambayo wanayo ya vijana kule, kwamba wakaacha kwamba Juma Mgunda aweze kumalizia msimu, kuna kitu ambacho ataweza kukitengeneza ambayo baada ya misimu miwili Simba wanaweza kaja kupigania ubingwa. Labda msimu ujao inawezekana wasiwe na nafasi kubwa kuchukua ubingwa, lakini watakuwa na timu ambayo itakuwa na ushindani. Kwa saizi kibarua alichonacho Juma Mgunda ni kuhakikisha anaipeleka timu ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba kwa namna ilivyo, kwa mechi yao na Azam itakuwa kama fainali, inatakiwa washinde ili waweze kushika nafasi ya pili na kwenye mechi nyingine ambazo zimebaki. Kwa hiyo ndio kitu hicho ambacho sisi The HOME OF SPORTS tumeamua kukupa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia The HOME OF SPORTS kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania.